Ndio Maida.
Jua kali sana.
Eh, jua kali. Huyu mtu alipewa funguo. Ah, Hatari.
Hatari sasa hivi. Ah, Bigi. Safi.
Niambie Bigi.
Bigi huyo.
Eh bwana. Sasa sisi tunamkatisha huyo anaitwa Big Boss.
Kaenea huko.
Ah, mimi nimeenea bwana. Hivi bwana, kwani mimi nakaa peke yangu?
Bigi bwana.
Kuja. Sogea huko mjomba. Sogea huko. Sogea huko.
Haya bwana.
Huyu bwana anaitwa Big, kitu amkatisha anaitwa Big Boss.
Sawa sawa.
Ndio huyu bwana.
Nimekuona nini mmekaa hapa mnapiga piga stori za uongo. Eh?
Ndugu yangu basi tunazungumzia hapa jua kali sana kuliko vitu vingine.
Basi wacheni na hayo.
Sawa.
Bwana Digoe.
Ndio.
Bwana, mzigo wetu ndio hapa. Humu ndani kuna fedha tu. Ila mambo ya barua utamaliza mwenyewe.
Sawa. Bigi, huyu binti anaitwa nani jina lake?
Kwa jina ambalo nalifahamu mimi anaitwa Tunu Muhammad.
Sawa.
Yaani katika vitu ambavyo sikuwahi kufikiria wala kuwaza kama utakuja kufanya kitu kama hiki cha leo. Huo ndo wanaume. Bigi, unastahili pongezi. Karibu sana katika chama chetu.
Bwana, mimi nishakaribia.
Sasa Bigi, mimi mzigo nimeupokea na nitaufikisha. Umeelewa? Yaani kusahau, ondoa mashaka, ondoa pesha. Umefika.
Digoa, mimi nikuamini wewe.
Naam. Ndio.
Na ndio maana nikaja nikakupa mzigo. Sijataka watu wengine wote hapa kijijini unajua. Ila mimi ngoja niende katika michakato yangu hiyo ya kazi, afu baadaye tutajulishana.
Haina shida. Haina shida.
Ah, poa, hamna tatizo.
Haya bwana.
Ndugu yangu, kila la heri.
Poa poa kaka.
Maida.
Eh?
Ah, jamaa kukamua sasa.
Sahihi. Sasa kwa huo mzigo unaopeleka sasa hivi?
Eh, inabidi nibadilishe nguo hapo. Niupeleke.
Mimi nataka kutoka.
Basi sawa, na mimi niache nibadilishe nguo hapa na vitu vingine.
Sawa, baadaye.
Karibu sana bwana.
Poa.
Asha.
Abe.
Nasikia jana ulikuwa unanitafuta. Alafu mimi nilikuwa nachakalika katika maisha yangu ya mambo ya kutafuta tafuta, si unajua?
Kweli kabisa, jana nilikutafuta. Nilikuwa nakwambiaje? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi Tunu aje kwako, lakini imeshindikana.
Ah, ila nataka nikutoe hofu. Na pole kwa usumbufu, maana nimekusumbua sana. Ila ili jambo limeshaisha. Maana leo nimetuma mshenga kwao apeleke barua.
We.
Eh.
Bigi, unasema kweli?
Ah, sasa mimi na ngoma za kukaanga. Alafu kitu kingine nilisahau. Nitafutie mziki na ngoma.
We.
Maana wewe nakuona
Yaani hilo, yani ondoa shaka kabisa kwenye mambo hayo. Yameisha, yani ondoa shaka.
Hivi mwanamke una akili kweli? Nimeenda nyumbani sijakukuta, umekuja kukuona hapo unafanya nini?
Jamani mume wangu, mimi nje na nimepata miogo.
Umekuja kutafuta miogo? Umekuja kutafuta miogo, umekuja kwa bwana wako wewe. Hapo.
Wanangu mimi nimewaita Mr. Kipalambabe na Lazaro. Mimi hapa kijijini kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Tunu. Mimi nimempenda sana. Tena sana. Ila kuna mtu huyu mmoja tu ndo anasababisha nisimpende Tunu. Kwa sababu yeye ndo kikwazo kikubwa sana hapa kijijini. Mimi nataka tumpoteze Zeze.
Bigi, ni kazi nyepesi sana hiyo. Mpaka kufikia jioni sitakuwa tumeimaliza. Leo unasemaje?
Ya, sema nini Bigi? Kwetu sisi ondoa tashishwi. Sema chongo ya hapa usiweke sana.
Sikizeni nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani mnanisoma vizuri tu. Mimi kwenye mambo ya manje sinaga masiala, ila endapo tu unapomaliza kazi yangu.
Sio, mnanielewa?
Wewe umekaa poa mwanangu.
Yaani nyinyi mkishamaliza tu.
Nipe simu mwanangu.
Sina bonyeza.
Nipe. Simu na mambo yangu mengi.
Ah, bwana Kitete.
Ah, bwana.
Naam.
Bwana karibu. Sasa. Karibu karibu. Karibu sana.
Dacha karibia. Kama tulivyoongea ndani ya simu.
Sawa, nimepata simu yako.
Sasa sheria zote za dini duniani zinasema hivi: mtu akifa azikwe kwa haraka, mtu akisilimu asilimishwe kwa haraka, na mtu akitaka kuolewa aolewe kwa haraka, maana mwendo wa haraka haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi sina maneno mengi sana, nimekuja kutoa ule mzigo wa barua.
Ndio. Kama mzigo upo, ulete huo mzigo.
Baba.
Bwana Mshinga Digo.
Ndio.
Mimi niseme tu kwamba hili limeisha.
Ah, bwana,
Yaani ondoa shaka kabisa kwa hii.
kuwa serious ndugu yangu.
Mimi ndo mkaka mwenyewe tena kuna shida gani? Wewe kikubwa kaandae mzigo. Kwa sababu simuona kijua hiki. Kijua kinawaka.
Mwoaje uko vizuri, kuhusu hela? Ay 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 ay.
Basi fanya hivyo kwa sababu mimi hapa au unasema ni mke wangu?
Haina shida mume wangu.
Sasa mimi sikae sana. Simeelewa bwana. Kwa hiyo nifanyie kazi.
Dadangu Tunu ndo Tunu imeanza hii. Hii nuru sio nasema. Au unasema?
Eh, ndo nuru ishaingia hapo nyumbani kwetu.
Hii hailali.
Sasa ndo uiwaishe mapema, sio naika mfukoni, mwisho wa siku inakuja kuchanika huko.
Na kwa mimi kesho kutwa tu.
Tunataka tule ubwabwa sisi hapa.
Hii haichelewi, kesho kutwa tu.
Eh, nataka nicheze kama wifi, yani mpaka watu majirani watu wanijue.
Basi una kigodoro.
Sio kigodoro, sasa mimi si wifi.
Wewe jua leo na kigodoro. Wewe una wazimu.